Wow. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Ni usiku kabisa huu, ni usiku kabisa kama unavyoona ni usiku. Hebu saa hii kwa saa za Afrika Mashariki ni saa 6 kasoro dakika 8. Ndio tunaachia madhabahu, ndio tunaachia madhabahu saa hii na tunarudi nyumbani. Kuna kitu ambacho nataka nijaribu kushare na wewe. Kuna kitu ambacho nataka niweze kuongea na mtu mmoja na anielewe ninachoongea, kwamba haya maisha yana vitu viwili vya msingi. Unaweza ukalaumu watu kwamba kwa nini wengine wanafanikiwa alafu mimi niko na maisha yale yale kila siku. Jambo la kwanza, mtangulize Mungu kwenye kila kitu unachokifanya. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni lazima ujifunze kuwa na bidii katika hicho ambacho unakifanya. Kila aliyefanikiwa alibeba mambo mawili. So nimetamani ni share na wewe hili jambo kwamba jifunze kuwa na bidii katika hicho unachokifanya. Jifunze kuwa na bidii katika hicho unachokifanya. Kwa sababu ndicho kilichobeba hatima yako. Uvivu wako ndio umaskini wako. So kuna watu kazi yao huwa ni kuwaongea wanaofanikiwa. Kuna watu kazi yao ni kulala, kuamka, anamuongea ambaye amejenga, anasema huyu sio bure, atakuwa na dawa. Lakini mimi huwa ninaamini na huwa siamini katika hicho kitu ambacho wengi wanaamini. Sawa, wanaweza wakawepo ambao wao kazi yao kubwa ni kutegemea madhabahu za ushirikina. Lakini acha nikwambie wewe mwana wa Mungu ambaye na wewe huwa unashiriki vikao vya namna hiyo kusema yule atakuwa na dawa, yule hapana, haiwezekani, mbona tumemwona tu hivi juzi. Sikiliza, kesho ya mtu huwezi kuijua. Yaani kesho ya mtu huwezi kuijua. Na huwezi kujua anatia bidii gani kwa Mungu wake anayemtumikia. So na wewe unatia bidii gani kwa Mungu wako unayemtumikia, lakini pia unatia bidii gani katika hicho unachokifanya. Lazima ujue kwamba kila aliyefanikiwa kuna mahali alikuwa anautegemea, na huo upande ndio uliomsaidia. Sasa inategemeana, kila mtu yuko na siri ya maisha yake, kwa nini anafanikiwa. Sasa kama sisi tunakwambia saa hii ni usiku kabisa, ndo natembea hapa naenda home, ni hivi saa hizi bado naongea na wewe, bado dakika 3 iingie saa 6 usiku. Sio jambo la kawaida. Afu kesho nikifanikiwa unaanza kusema yule jamaa atakuwa mchawi sana yule. Kesho nikifanikiwa unaanza kusema huyu bwana hapana, sio hivi hivi. Siku utakayoacha kusema wenzio waliofanikiwa, siku utakayoacha kuwanena kwa ubaya watu ambao wamepiga hatua kuliko wewe, ndio siku ambayo utakayofanikiwa pia. Ndio siku ambayo utafanikiwa pia, kwa sababu walio wengi wanaofanikiwa huwa vibaya zaidi kwamba, mbaya zaidi ni kwamba huwa hawana muda wa kusikiliza wewe unachokiongea, wana muda na kupambania maisha yao. Sasa wewe mbaya zaidi uachi kupambana kuondoa umaskini wako, unapambana na kumuongea mwingine kwa nini kafanikiwa. Sikiliza, angalia yale yanayokushinda afu pambana nayo ili uyashinde, kwa sababu yanaendelea kufanya uwe maskini afu endelee kudharaulika. Asante sana, I wish you a good night. God bless you. Amen. This is Prophet Daniel Mwanisenga. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kulike na Mungu atakubariki sana.